WanawakeLive.
Naitwa Dr. Julius Mwaiselage, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya saratani ya Ocean Road. Taasisi ya saratani ya Ocean Road ni taasisi maalum ambayo ilianzishwa mwaka 96 kwa ajili ya kushughulikia masuala mbalimbali ya saratani hapa nchini, na tupo chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Leo tunaongelea maalum kuhusu saratani ya matiti. Saratani ya matiti ni saratani ambayo inatokea kwenye kiungo kinachoitwa titi au wengine wanaita matiti. Titi ni kiungo ambacho kipo kwa mwanaume na kwa mwanamke. Toka wanazaliwa kiungo hichi kinakuwepo, lakini jinsi wanavyokuwa wanakuwa huyu mvulana na msichana, baadaye kunakuwa na mabadiliko. Kipindi kile cha miaka wanapoenda kwenye kubalehe, mwanamke matiti yake yanakuwa zaidi kuliko ya mwanaume kutokana na malengo ya kuanzishwa au kuwepo kiungo hiki cha titi. Sasa titi ni kiungo ambacho kinatumika sana kwa mwanamke katika kuzalisha maziwa pindi akipata mtoto mchanga. Tunafahamu mtoto mchanga chakula chake kubwa ni maziwa. Sasa saratani ni ugonjwa ambao unahusiana na mabadiliko ya chembechembe hai zinapoendelea kukua kwa bila mpangilio na bila kusimama. Kwa hiyo saratani itokee, zile chembechembe hai zinakuwa, zinaanza kuongezeka, zinaongezeka bila kusimama, na mara nyingi zinakuja kutengeneza uvimbe. Na ndio maana saratani inaweza kutoka kwenye kiungo chote cha mwili wa binadamu. Lakini kwa leo tunaongea kwenye kiungo cha kwenye titi. Na kwa kawaida saratani inatokea kama nilivyosema awali kwa mwanamke na mwanaume, kwa sababu wote tuna viungo vya hili titi, lakini 99% ya saratani hizi za matiti zinatokea kwa wanawake na 1% tu kwa wanaume. Kwa hata wanaume wanapata saratani, lakini ni 1% tu ya wagonjwa wa saratani ambao wanatokea. Saratani kwanza ni ugonjwa ambao unasababishwa na visababishi mbalimbali. Mara nyingi inakuwa sio kisababishi kimoja, inakuwa muunganiko wa visababishi mbalimbali. Na hata kwenye saratani ya matiti kuna visababishi, tunasemaga risk factors ambazo zinachangia huyu mwanamke au hata mwanaume, lakini hasa mwanamke kupata saratani hii. Nitavigawanya katika maeneo makubwa manne. Ya kwanza ni jinsia. Ukiwa na jinsia ya kike tu tayari wewe unakuwa katika ongezeko wa hatari ya kupata saratani ya matiti. Ya pili tunasema ni mabadiliko katika vinasaba. Saratani ya matiti ni saratani ambayo inaenda katika ukoo, inaenda katika familia. Kwa hiyo kama mama alikuwa nayo, kama dada au bibi walikuwa nayo, uwezekano wa mtoto kupata saratani hii ni mkubwa, kwa sababu kama sasa inaenda kwenye vinasaba. Katika mwili wa binadamu umejengwa na vinasaba. Sasa kuna vinasaba inaitwa BRCA. Hivi ni vinasaba ambavyo vinachangia sana mtu, especially mwanamke, kupata saratani ya matiti. Kwa hiyo kama kwenye familia, kwenye ukoo huo kuna kinasaba cha namna hii, uwezekano wa kupata saratani ni mkubwa zaidi. Ya tatu tunasema ni hivi vichocheo katika mwanamke. Hivi vichocheo vile kama nilivyosema ni vile ambavyo vinaendana na mzunguko wa mwezi wa mwanamke. Sasa vichocheo hivi vikienda kuathiri titi kwa muda mrefu, uwezekano wa kupata saratani ya matiti unakuwa ni mkubwa zaidi. Sasa kwa ni mazingira gani hivi vichocheo vinaathiri titi kwa muda mrefu? Moja ni kwa mfano ukipata hedhi mapema, kwa sababu ukipata hedhi mapema kwa msichana inamaanisha athari za kwenye titi lake na hivi vichocheo itakuwa ni kwa muda mrefu sana. Kama mtoto kawaida anaanza kupata hedhi akiwa na miaka 14, 15, lakini wengine wanaanza kupata na miaka 9, inamaanisha huyu matiti yake yatapata athari ya hivi vichocheo kwa muda mrefu kuliko wanawake wengine. Tafiti zimeonyesha kwamba hii inachangia kupata saratani ya matiti. Ya pili ni kama utakoma hedhi zako za mwezi. Tunafahamu wanawake wakiwa wakienda umri mrefu baadaye wanakuja kukoma kupata hedhi, inaitwa menopause.
Sasa kama itachukua muda mrefu, wengine inakuwa miaka 50, miaka 52, lakini kwa mfano mwingine inaenda mpaka miaka 56, miaka 57 na kuendelea. Inamaanisha athari ya vichocheo kwenye titi lake inakuwa ni kwa muda mrefu, na uwezekano wa kupata saratani ya matiti unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa tumekuja kuona hiyo kwamba ukipata hedhi mapema au kuchelewa kukoma kwa hedhi ni kichocheo mojawapo cha kupata saratani ya matiti. Lakini ya pili ni kuto kupata watoto. Tunafahamu katika ule utaratibu wa kupata watoto inamaanisha kwamba kwanza ile miezi 9 ya ujauzito, hivi vichocheo ambavyo vinaathiri matiti vinakuwa vimepungua sana, kiasi kwamba titi linakuwa halipo kwenye kupata vichocheo hivi kwenye titi lake. Kwa hiyo miezi 9. Lakini hata akijifungua kipindi kile ananyonyesha, inamaanisha pia titi litakuwa lipate athari ya vichocheo. Kwa hiyo tunasema kama mtu hajapata ujauzito, hajapata watoto, inamaanisha matiti yake yatakuwa hayana kipindi katika maisha yake ambapo matiti yatakuwa hayana athari ya hivi vichocheo. Kwa kupata watoto na kunyonyesha inasaidia sana kupunguza athari za vichocheo katika matiti. Kwa hiyo moja wapo ndio kutokupata watoto au kupata watoto wachache. Hii yote ni dalili pia au ni kisababishi pia ya kupata saratani ya matiti. Ingine ni hiyo kutokunyonyesha. Wale ambao hawanyonyeshi watoto kutokana na ile ambayo imepangwa, mfano miaka 2 kwa watoto lazima unyonyeshe. Ile miezi 6 bila chochote, na baada ya miezi 6 mtoto anaanza chakula kilaini au kile kingine ambacho anaanzishiwa, lakini anaendelea kunyonyesha kwa muda wa miaka 2. Tafiti zimeonyesha kwamba wanawake ambao wananyonyesha watoto wao kama ilivyopangwa, uwezekano wa kupata saratani ya matiti unapungua kwa zaidi ya 50%. Kwa kunyonyesha pia ni usiponyonyesha ni kisababisha kupata saratani ya matiti. Kwa hivyo ni vikubwa kama nilivyosema, hiyo ni eneo la tatu la vichocheo. Eneo la nne la mwisho ambalo namalizia ni kuhusu mfumo wa maisha. Katika mfumo wa maisha pia tunavyoishi, especially kwa wanawake, pia unachangia kupata saratani ya matiti. Kwa mfano, kuto kufanya mazoezi, unene uliopita kiasi, ukiwa mnene sana ni kisababishi kimojawapo cha kupata saratani ya matiti. Kunywa pombe kupita kiasi pamoja na uvutaji wa sigara. Kwa hiyo tumeona kuhusu visababishi vya saratani ya matiti vikubwa hivyo vinne, na kama unavyoona vingi katika hapo vinamwendea mwanamke mwenyewe. Kimoja cha kwenye huo ukoo, vile vinasaba ndio kuna baadhi ya wanaume wanapata, vinaenda kwenye ukoo, wanaweza kupata saratani hii ya matiti, lakini kama nasema 1% tu ya wagonjwa wote wa saratani ya matiti.